Mahakama katika kesi ya rushwa Vatican siku ya jana Alhamis ilisikiliza simu iliyorekodiwa kwa siri kati ya mshtakiwa mkuu Kardinali Angelo Becciu na Papa Francis. Rekodi hiyo ilifanywa bila Papa kujua na mtu katika chumba cha Becciu mnamo Julai mwaka 2021. Muda mfupi kabla ya kesi kuanza na wakati Papa akiendelea kupata nafuu kutokana na upasuaji mkubwa wa utumbo. Mahakama hiyo iliambiwa waandishi wa habari waliombwa watoke nje ya chumba hicho wakati kanda hiyo ikichezwa. Lakini mawakili waliosikia walisema Becciu alimwomba Papa athibitishe kwamba Papa aliidhinisha malipo ya kusaidia kumwachilia mtawa mmoja ambaye alikuwa ametekwa nyara barani Afrika. Mawakili hao walisema kuwa kwenye wito huo Papa alionekana kutoelewa na kuchanganyikiwa kwa nini Becciu alikuwa akipiga simu hiyo na kwamba Papa huyo alimuomba kardinali huyo ampelekee barua kuhusu anachotaka. Mnamo mwaka 2018 Becciu, ambaye wakati huo alikuwa mtu wa tatu mwenye nguvu zaidi katika Vatican, aliajiri mshtakiwa mwenza Cecilia Marogna, mchambuzi wa usalama, ili kumwachilia mtawa wa Colombia ambaye alitekwa nyara nchini Mali na kundi linalohusishwa na Al-Qaeda. Marogna mwenye umri wa miaka 44 alipokea euro 575,000 kutoka kwa sekretarieti ya jimbo, idara muhimu zaidi ya Vatican. Mnamo mwaka 2018 hadi mwaka 2019 Becciu walipokuwa wakifanya kazi huko. Pesa hizo hata hivyo zilitumwa kwa kampuni aliyokuwa ameanzisha huko Slovenia na akapokea pesa taslimu. Mahakama ilielezwa. Polisi waligundua Marogna alikuwa ametumia pesa nyingi kwa matumizi ya kibinafsi, ikiwa ni pamoja na nguo za kifahari na kutembelea vituo vya afya. Anashtakiwa kwa ubadhirifu na Becciu anaondolewa kwa ubadhirifu pia, ufisadi na matumizi mabaya ya ofisi. Hata hivyo wamekana makosa yote. Mwendesha mashtaka mkuu katika kesi hiyo Alessandro Didi aliwaambia waandishi wa habari siku ya Alhamis kwamba ameanza msururu mpya wa uchunguzi wake ambapo anamshuku Becciu kwa njama ya uhalifu. Alisema maelezo hayo aliyaweka mahakamani. Mawakili wa Becciu walisema katika taarifa kwamba hawakufahamu tuhuma zozote mpya. Taarifa hiyo haikuzungumzia simu hiyo iliyorekodiwa kwa siri. Mwaka mmoja kabla ya kesi kuanza, Papa Francis alimfuta kazi Becciu kwa tuhuma za upendeleo. Becciu anakanusha kufanya chochote kusaidia familia yake kifedha. Siku ya jana Becciu alikabiliwa na mshtakiwa wake mkuu, msaidizi wake mkuu wa zamani, Monsieur Alberto Perlasca. Aliambia mahakama jinsi alivyoagizwa kufanya malipo aliyoona kuwa ya kawaida. Alisema alituma euro 100,000 kwa shirika la usaidizi huko Sardinia, bila kujua wakati huo kwamba zilihusishwa na familia ya Becciu. Becciu amesema msaada huo ulisaidia kubuni nafasi za kazi katika eneo maskini.